Tonyonyi ndalo tonyonyi tomotola bilebwa bimokololwai na mwene ndalo ale momona mona. Tonyonyi tomotola bilebwa bimokololwai na mwene ndalo ale momona mona. Nkyole tibeni ono itama beni lelio inyakwanyakwa bito byalitu itete nimo itena na mona bokacha shikala mamba ebyo bile mumbebebo twanyakwa twaebwa bito byose babondo na meto meso tole momona mona. Twanyakwa twatonjwa bito byose babondo tolwetele ole babotwa.
Totende vile vetu vile vya beni tutwalile vya beni etuwe binatendile ibisaleli bocha benu babondo eshatendwa eombe lome enuwe mangobokela eno yatwana bakyongo yenda enda beto babembe nabange kokoko ini bombondo wana baika mapele obibyombo abenuwe temi watelejo eno yatwana topepe bakyongo babulaya nabange matape ini bombondo wamona ekyo chiweto lele etemi watelejo.
Kaka, dada na mama walio hapa, tunasema karibuni kwenu nyote, na kabla ya yote mtuwie radhi, sababu unajua mitambo ina mambo mengine. Tutakwenda kuwaalika na kuwakaribisha wageni wetu ambao wamekwenda kukusanyika hapa, tukiwajulisha kwamba siku ya leo ni siku ambayo mwami wetu alipenda ifanye lancement kama visi mlivyosoma kwenye vikaratasi vyenu vya aliko. Ni lancement ya umeme ambao alikwenda kuinstaller hapa kwetu, na alipenda watu wote waione na waambie nini maana yake na nini natustahili kwa ajili ya hiyo. Kabla sijaendelea, nitaenda kuwaalika watu walio pembezoni na labda wana maaliko zao, wasibakie pembezoni. Hapa kuna nafasi zao ambao wanapaswa kukaa. Tunasema karibuni kwenu, sogeeni kwenye viti mkae, ili tupate kusherekea sikukuu ya leo na jioni hii kwa furaha na amani.
Na kuna watu ambao wamealikwa hapa kadiri ya vitengo tofauti, labda nisiseme haraka, lakini tuna muda wa kuwasimamisha na watasema wanatoka maeneo ambazo wanajua. Na labda niwaambie hii, wakati tutakaribisha mwami, itatupasa sote kusimama na kumkaribisha hapa, kisha tutakaa chini sote pamoja naye. Tafadhali, hapa ni kwa waalikwa ambao waliopewa aliko zao na ndio wenye watashiriki hapa. Kumbe tunasema karibu kwa yeyote ambaye ana aliko yake na angali huko pembeni hajaingia hapa. Aliko zimetolewa kwa ngazi tofauti na kila mtu ana aliko yake. Kwa hiyo asiye na aliko asije akatuzuri wapi. Hapo tunawaombeni samahani, hapa ni nje, hatuko ndani ya nyumba, tuko nje. Kila mtu ataweza tamani afike hapa na ajumuike pamoja nasi, lakini tamaa hiyo isitubebe muda zaidi. Tujitie nafasi zetu kama watu, tujiheshimu sisi wenyewe na wengine watatuheshimu. Asante sana. Taweza sote kukaa. Basi kutokana na haya tunasema mwami karibu tena, na tunashukuru ujio wako. Tutakuwa na moya introduction ya mkutano wetu huu, na si mwami atatuambia hiyo mo ya introduction itatoka kwa Engineer Paluku, atatupatia mot d'introduction na tunaendelea na mkutano wetu. Engineer, karibu.
Mwenye kazi yake endeleta.
Amjambo kwa wote, amjambo kwa wote. Mheshimiwa Mwami, waheshimiwa wazee wote wa mgini, waalikwa wetu wote, tunasema tena karibu kwenye kampu ya RJDD. RJDD ni Rassemblement des Jeunes pour un Développement Durable, muungano wa vijana kwa maendeleo ya kudumu hapa kwetu tarafani Fizi, sekta ya Tanganyika, kijiji yetu cha Mboko. Ni kusema kwamba leo mwami wetu wa groupement ya Babungo Nord kupitia hii shirika yake ya RJDD ambayo tumesema rasmi ni shirika ya vijana, ambaye yeye mwenyewe alibuni mradi ili vijana wote wakusanyike hapo kwa ajili ya kujiendeleza wao wenyewe kupitia hii mradi. Na kwa kazi ya kwanza ameangalia namna gani kuleta hapa kwetu papeteri, na kama papeteri imefika kuleta sekretaria public hapa kwetu Mboko, na tayari kumeonekana restaurant VIP ambayo kwa leo inaendelea kufanya kazi. Na baada ya hapo amewaza tena tufanye tena nini ili watu waendelee kuridhika kidogo, hata kama mna chache ambayo naweza nikaweka ili moja na mwingine ipate kuleta faida. Ndio maana ameweka tena groupe electrogene kwa ajili ya kusaidia non seulement sekretaria yetu, lakini isaidie watu wote ambao watahitaji moto kwa ajili ya kufanya.
Ndio maana ameendelea kusema kwamba ni vizuri zaidi hata kama tunaendelea kupana moto kwa ajili ya watu ambao wanafanya kazi zao za kibinafsi, tupane basi mwangaza kule kwa barabara nambari 5 kuanzia pale Kasele mpaka kugrupema kushikilia grupema yake. Na yale mawazo ameendelea kuyabuni, na sisi kama vile wafanyakazi wake tumesapoti ile mradi, na haikukuwa kwepesi. Nasema kwamba haikukuwa kwepesi kwa kubuni ile mradi ili tufikishe mpaka mwisho. Ndio maana kuna wamama wamoja wamoja na vijana ambao walijitoa anga kwa ajili ya kufanya ile mradi. Kuna wale wamama ambao wamejitolea, sijui kama wako hapa, na kama wako hapa, naomba wale wamama wafike hapa mbele ili nao tuwashangilie wale wamama. Wale wamama wafike hapa mbele. Naomba wale wamama wafike hapa mbele. Hawa mama na vijana wafike hapa mbele. Hawa vijana wa mama na wazee ambao waliitika bila hata senti moja, narudilia ndani, bila hata senti moja, kwa kuanzia Kasele mpaka kushefulia grupema, kwa kuweka shimo, kwa kushimika mapoto, kwa kuweka singa za umeme kwa ajili ya kusema kwamba mwami asikilike kama kweli kweli kumeonekana mwangaza mbarabara nambari 5 ya sekteri yetu ya Tanganyika. Na hawa mama na vijana na wazee tunaweza tukawapigie mikono kwa kazi ambayo wamejitolea, tuwapigie mikono. Mnaweza mkarudie zenu, ni Mungu ndiye atawalipa. Baada ya hayo, tumeendelea tunawasiliana na Sa Majesté na wengineo ambao walitoka ngambo za Tanzania. Mnamo kijana ambaye atafika naje hapa akasalimu mkutano, ikiwezekana afike hapa karibu. Kijana ambaye ametoka Tanzania kwa ajili ya huu mradi, naye anaweza akafika hapa ili aseme neno fupi tu kwa ajili ya huu mradi. Karibu kijana, karibu, karibu.
Maendeleo, maendeleo jamani. Basi nichukue nafasi hii ya kuwashukuru kwanza viongozi waliopenda kwamba huu mradi kwanza uwepo, na waombeni tafadhali tuwapigie makofi. Na kitu kingine pia, mimi kama mimi hapa sina mengi ya kuzungumza muda huu, lakini nina neno moja ama mbili naweza nikazungumza juu ya huu mradi. Sasa basi, mengi washazungumza, ila mimi nina swali moja tu ambayo kwanza nataka niwaulize kidogo. Jamani, mmependezwa au mmeonaje huu mradi? Aliyeanza huu mradi mmeuonaje jamani? Mmependezwa nao au sijasikia? Sasa basi, kama mmependezwa nao, na mimi nimependezwa nao sana tena sana. Naongeza kitu kimoja, kama mmependekezwa nao au kama mnakuwaga na mapendekezo fulani, kama mtakuwa na mapendekezo fulani, nitawaombeni hayo mapendekezo yenu yawepo na niyafikishe sehemu husika. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Inaeleweka? Na kitu kingine pia, nawaombeni sana muwe na ushirikiano na sapoti zenu zinahitajika, haswa vijana. Vijana kama mimi hapa, nawaombeni msapoti huu mradi ili mradi uendelee na kijiji kiendelee mbele. Maendeleo. Basi ngoja niwashukuruni sana kwa usikilivu wenu. Mungu awabariki sana.
Tumpigie vigelegele, tumpigie vigelegele wa ndugu wapenzi. Cha kufuata ni kusema kwamba Watu walikuwa wanajidogadoga sana, wanajidogadoga sana. Huu mradi ni wa député, ni wa nani? Eske kwelikweli kuna mambo ambayo inafichikana? Tunaambia bwana, kuweka mradi inaomba nini? Hapana, mtuambie wazi wazi. Eske mwami amejiandaa kuwa mbunge? Eske ni député? Ana mbinu gani? Basi tukasema kwamba maswali yanakuwa mengi, watu wanasema mengi, Mboko watu wanasema yenye hawasikii, wanatosha niko chini ya kitanda wanaweka yule ya kitanda, wanatosha iko yule ya kitanda wanaweka kumanjanja, wengine wanaweka kumantene, na wengine wanaweka wapi? Kuma réseaux sociaux. Wandugu wapenzi, ni muda muafaka kusikia rasmi kama mwami wetu wa groupement ya Babungwe Nord ana mradi gani kwa ajili ya yale yote ambayo mlikuwa mnasema, yale yote ambayo mlikuwa mnanongoneza. Ni hapa sasa mtasikia nini kinachoendelea, kwani kuweka mradi si kwamba kusema kama kutafuta kupostule, hapana. Basi ni yeye mwenyewe ana neno la kusema kwa ajili ya yale yote ambayo mlikuwa mnanongoneza. Basi tutasema kwa heshima kubwa sana, Sa Majesté, wakati atasimama tena itakuwa vizuri sana nanyi msimame, na yeye ndiyo atawaruhusu mukae chini kwa ajili ya kumpongeza kwa magelegele. Basi tunasema mwami, kwa heshima sana, simama basi.
Ese. Asante modérateur, ingekuwa vyema watu waikale tu, lakini mikono ni ya lazima. Nilisikia kwa kidogo sana, mungenipigia tena mikono sana. Asante. Ah, nilijilombea bwana. Asante. Mwakilishi au représentant wa chef de secteur, ba membre ya conseil ya sécurité, wakaaji wa Mboko, amjambo tena jambo. Nilitaka kushukuru Mungu kwanza kwa sababu ametuwezesha sisi sote kuwa hapa kwa saa hizi. Ya pili, ninashukuru wakaaji wa Mboko kwa kupokea hii mradi. Hii mradi sio yangu tu, lakini ni yetu sisi zote. Mpaka saa hii hii moto haiyaingia kwangu, hata kama inafika ku groupement na haiyaingia kwangu, mais ni yetu sie wote. Vision yangu ya 2030 si yaiacha bado, iko pale pale. Mimi narudiaka na kusema inabidi tupiganishe Mboko ishinde Baraka, na inawezekana kama tuko pamoja, kama tuko na uwezo itashinda. Na kama munaonaka mimi natoka naenda sehemu mbalimbali, moya iko na ikala fasi moya, njo hivi unasemaka, lakini kutumikia bwami hii masiku sio kama zamani. Zamani ilikuwa mzee wangu kupala na jua, unaingia kwenye pori, mnatafuta, mnapata tembo, mnasema hii mugulu inaenda kwa Shimboko na mwenyekiti kwa Shimboko, mkono inaenda kwa Shekopo, tumbu na nini ali kwa Sisimi. Zamani ilikuwa vile, mais leo haiko vile. Leo kwa kupata maendeleo inabidi Kutafuta watu wenye mutatumika nabo. Mawazo ya groupe ya mapapeteri na vitu vingine ni kutafuta tu namna gani watu basiende mbali. Kwa kupata kaye ifo uende paka Uvira, kwa kupata hii chevalet ifo kwenda paka Uvira, kwa kupata vitu fulani fulani ifo ufanye madéplacement kwenda mbali, alors que sie tuna hiyo uwezo ya kuleta hiyo vitu yote kwetu. Hii programme ya moto si atosheka bado, na kweli kuna watu fulani fulani tunatumika nabo kwa kusupport hii maprojet yote. Tuko mkono kwa mkono na watoto wetu wenye kuwa Ulaya, tuko mkono kwa mkono na watu wengine wenye kuwa huku Kongo. Yese mawazo ya groupe ni kujaribu kuona namna gani tunaweza kupata moto hapa Mboko, lakini hiyo mawazo haikuishia hapo. Tuna mawazo zaidi ya hapo ya kufanya mini barrage ese, na nina hakika kama tutaiweza. Na cérémonie ya lancement ya construction ya mini barrage tutakuwa nayo hii wiki inaanza. Ese inabidi moto ya kweli iingie hapa kwetu Mboko. Kitu wenye nitawaomba tuungane mkono, tuombe Mungu kwa hiyo miradi ya pili ya mini barrage. Natafuta ba volontaire, watu wenye batatumika na sie pamoja. Kwa kila mkaaji wa Mboko tutakuwa na lazima ya majiwe, tutakuwa na lazima ya mchanga. Napenda kila mkaaji wa Mboko alete labda majiwe hata tano za kabambi kabambi, kila mkaaji, juu haitawezekana parmi mabudget tutie budget ya kuuza majiwe. Eske inawezekana hiyo? Tuko na bwami, tuko kwetu, tena tuuze majiwe, tuuze michanga. Kila mkaaji mwenyewe anajisikia kama anaweza kutusaidia na hiyo kazi, tutaonesha kwenye mutatia hiyo majiwe. Kila mkaaji alete hata lijiwe moya au mbili za kabambi. Na Bwana Paluku alisema hapa, anajiuliza na batu wanajiuliza, mwame amefanya hivi njoo iko député wala jiko nini? Mkiangalia maliste jina yangu haiko, siko député, siko candidat wala ku national wala ku provincial, na siko nafanya vile juu kusema nitagombea munichagule. Ese mulishaka nichagula, niko bwana, si vile, na siko candidat. Na kila mtu il faut ajisentir muyeye hiyo besoin ya kutengeneza kwetu. Kama sisi atutengeneze hapa kwetu, hakuna batu benye batakuja kututengenezea. Vision iko mingi sana na iko ya kabambi.
Inatubidi sisi tukuwe na centre commercial kubwa sana. Tunajenga nyumba kubwa, tunatia kila kitu mule ndani. Mule ndani muko vitu presque vyote ndani. Na hiyo vision tuko nayo. Hii association RJDD ni association yetu ya vijana juu ya maendeleo. Nitawasi nyie wote mujiapproprier. Ni association enye tuko nayo juu ya kulamusha vijana na mavision ziko mingi sana. Vijana ni force ya nchi, ni force ya kwenye watu wanakaa. Inabidi vijana bengi sana wapate maformation, na hiyo vision iko. Tufundishe vijana wengi kutembeza gari, hiyo mavision ziko. Ma ONG ilishaanza kuingia hapa, inalomba kwanza sécurité, tukuwe na sécurité. Hakuna développement yetu tutafanya kama hakuna sécurité. Na mimi na lancer message kwa wazalendo, watoto wetu wazalendo, Mboko ni fasi ya kimya, sio fasi ya désordre. Hiyo mamizaa naita hiyo mizaa ya maenlèvement ya kunyanyasa watu sitaki hapa Mboko. Ese hiyo acte nisisiki yake tena. Wao banakuya banaenlever mtu fulani, wanaingia wananyanyasa mtu fulani, hiyo mizaa sitaki. Hiyo mizaa ya kuya kunyanyasa watu, kunyang'anya mali ya watu sitaki. Mzalendo kama vile bo balitia objectif ni kudéfendre nchi. Mboko ni fasi ya amani, na hawa wenyewe biko babandi benye banapita labda kujina ya wazalendo kwa kunyanyasa watu. Hatutaki hiyo makati. Tunapenda hapa kukuwe amani juu maendeleo iingie hapa. Programu tuko nayo mingi sana na kubwa sana, tujifunge pamoja ili mtarafa la Fizi ikuwe mara ya kwanza Mboko kuwa na mini barrage. Na mimi nabambia lancement ya hiyo construction itakuwa mwa hii semaine tunaanza, kama iko mwa hii semaine, ile semaine nyingine
Kofi mingi sana.
tuna hiyo hakika kama tutaweza. Na hao wakandida wenyewe wanajiita wakandida député ku national au ku provincial, si hatutaki ma t-shirt ese, hatutaki manguo au makayabo au masabuni, na tuache hiyo tabia.
Tunataka maendeleo ingie hapo, maprojet kubwa kubwa. T-shirt moya ni $10 au $8. Unafanya 10,000 t-shirt. Ça fait combien? 100,000 dollars. Ujimagine ma t-shirt yenyewe utatosha Makobola paka Force Bendera Fizi yote. Ni t-shirt ngapi wanafanyaka? Haifikake ba 10,000. Sasa kama unafanya 10,000 t-shirt, moya ni $10. Ça fait 100,000 dollars. 100,000 dollars uko na projet ngapi kubwa kubwa? Ese. Kwa hiyo basi tudanganye. Hii tu tutachagula bale benye batasapoti miradi yetu. Ese. Na nitabambia tusapoti fulani. Ese. Kama batashika miali washike miali. Na batasapoti mwenye atatusaidia mu miradi enye tuko nayo. Hiyo miradi kwanza ya moto enye tunafanya lancement leo. Vision yetu sio isiishie hapo, ifike paka Nundu na iishie Munguli, omwe pale Munguli inafika paka Sanza. Benye batakuwa na uwezo, benye batakuwa na uwezo wa kukokota hiyo moto na masinga yabo, tusaidiane. Mwenyewe anasema bon, mimi niko na singa metre fulani itashuka paka hivi chini, yani inashuka tu. Kama groupe inakuwa kidogo, anatanda hiyo barrage ishe, tutaongeza kapasite ya hiyo mashine. Ese tutatafuta kubwa kushinda ile. Ile ndio mawazo fulani fulani tuko nayo. Tunashukuru sana Excellence ministre provincial, candidat député provincial Laban, alituita na tuunga mkono. Amesema kama tutaenda naye pamoja kwa miradi ya hiyo moto. Tumepigia kwanza mikono. Na wale wote wenye wanataka kutuunga mkono mwa hii miradi wakuja tutafute pamoja na tuitumike pamoja. Tunatoa shukurani pia kwa mtoto wetu Prince Mkandamiza Simbi, naye anasaidia sana kwa hiyo miradi, naye tumpigie mikono kwa hiyo. Shukurani kwa kila mtu mwenye alitumika, mwenye alifanya hiyo salongo wa kutia mashimu pale ya kubeba hiyo miti, nao tuwapigie mikono. Na kweli ONAKI nayo inatumika. Office National de Kindingi, mie ndio president pale.
Piga mikono Naki. Onaki viva! Onaki viva! Onaki viva!
Hiyo ONAKI ni association hapana ya balevu, mais association ya watu wenyewe wanachukua kidogo. Tuko wengi Jificha tu. Huku nyuma mamambre biko bengi huku. Leo ni association yangu, mie njo president. Na mimi naomba bale benye biko nafanya debardeur waache batu wa unaki nabo bafanye kazi ya kubeba mizigo juu wapate kidogo ese. Na kwa hiyo sina tena mengi ya kusema. Naomba wale bapasteur, bapadiri, bazee ya edake, Waislamu, sisi wote hiyo miradi ifanyiwe, kwa sababu niko na bilan enye nitapresente kwenu mu 2030. Wakati tutafanya hiyo kikao ya 2030, inabidi tuulizane tulishafanya nini, tunafikia wapi na tunaenda wapi. Tuko hapa juu ya lancement ya moto, na nitakuwa na meeting hizi siku zinakuja, mtajulishwa. Enye nitaita wakaaji bote ba Mboko, kama tutafanyizia kustadi kama wapi, ile tuzungumuze ya mingi politiki, development, vyote vyote tutaviongea mutu. Na mradi ingine ya mwisho yenye iko ni kuweka manimero mukila nyumba. Ile miradi tuko nayo, kila nyumba ifo kuwa na nimero yake na jina maveni na maru. Hapana kuyumbia mtu. Ukifika Mboko, unafika kwa Avenue du Marché, unashuka tu unaingia gauche, utaona mti moya ya embe huko, moya mfupi na ingine mrefu. Nyuma ya hiyo mti ya embe kuko mti ya papai. Msiangalie ile mti ya papai, angalia ile mti ya unahesabia nyumba moya mbili tatu, pale nyumba linjanja. Eske mtu atajiretrouver? Il faut kuambia mtu sa vile ukifika Burundi, Buyenzi, barabara ya 6 namba 16 au 20, si vile hapa nako ifo tuseme avenue fulani numero fulani, njo kwa majina pale babu yangu Charles Mutaenda na iko pale. Jambo babu, ile njo maendeleo tutaifanya polepole juu hata baraka hiyo haiko. Nimesema bongo? Eba, ile Swahili ni sawa hii. Mimi nauliza nimesema bongo, wanasema ndio, maana yake nimesema bongo. Sivyo? Ile ndio maana yake nimesema bongo. Tuseme Swahili vizuri. Huyu bwana anatoka Tanzania anajua Swahili sana. Mimi nauliza hata baraka hiyo haiko. Nimesema bongo, nyinyi mnasema ndio. Ifanye kusema ndio ni kweli. Sasa nyinyi mnasema ndio ni bongo. Voilà. Il faut hapa Mboko tufanye vitu vyenye kuwa sawa. Kila nyumba iko na numero na avenue na njoo adresse ya kila mtu na njoo recensement enye sie na secteur tutakuwa nazo lazima.
Nyumba fulani, nimero fulani fulani kwa village. Okay. Nashukuru sana. Na hivi mimi nimemaliza. Wakati ya lancement ya hiyo moto tena nitawaita, ya construction ya mini barrage nitawaita, na njo tutapanga namna gani kila mtu atasaidia. Juu hiyo moto ni avantage yetu sie wote. Ese. Na nikimaliza mtanipigia tena mikono sana juu na mikono na nifurahisha. Na kwa hiyo sijui kama kuko swali tunaweza uliza mbili au tatu, na nimemalizia hapo. Mikono sasa ikuwe ya bien. Asante sana.
Tunasema asante kwa neno la mwisho la mwami, na tunashukuru sana maana mradi au miradi ambayo inakwenda kutuandalia katika groupement yetu tutaifaidi sote, sio ndio wabeneficiaire ya ile miradi, ikuwe ya mzuri, itimilike, ndio maombi yetu. Na kiukweli tuwasapoti wale ambao watakwenda kumsindikiza mwami katika projet zake. Projet zetu ni zetu, lakini kuna aliyeanza ni projet zetu, na sisi kama wananchi, sisi kama wazaliwa wa Mboko, Fizi, sekta ya Tanganyika kwa ubinafsi na groupement yetu ya Babungwe asa, tushukuru na tuombee na tujiombee vile vile sisi wenyewe, maana projet hii ama hizi ni zetu, tutazifaidi sote na itakuwa ni kwa maendeleo yetu.
Otenda mebembe. Nani weselo. Betu twashukuru sana miradi yato bwela buto mwamia. Mpaka makelelesha mambo mamboka. Aya alemo maaki malemo tibivyo. Sasa na eto observation fulani obandala bito bya aya. Bamolusha aya sasa. Bamovize asa avenue du marché. Osanga mo avenue du marché mule poto ya amo aya ambele yana. Wengine be oenge poto ao o metre chini sato au chinati. Lakini est-ce que besoin ya aya ela avenue du marché tu? Besoin ya aya ni kile chile avenue chose chile Mboko ngawa vile Mboko. Kwa hiyo balo letu aspe nibo wabatu baelewa byangene nibo ao aya achanga betu bose. Hapana ovize kwe muchunge avize kwe mbali mbali mbali. Ese vile to mone aya atu ale poto ya sangwa ala teshi chonu. Lakini sasa loko to mona o maendeleo mwana Mboko olwande wa make sasa. Kila mradi wa somo oto wa make ana to nibo to yenga mabone fontaine mama ake. Amo tula tila ya sangwa ala. Tomona yetu taibo ya sawa. Lumbakangale lisaidia abantu ba umatwe mwile attroupement iba obone fontaine muchunge batomanga. Ibe bonne fontaine chapesho chibe manga tibivyo. Lakini twasangona bonne fontaine mama tano. Muyenga bonne fontaine ila ya sangwa ala mpaka ebelwe. Longe twana maliza pale babana bana maliza mradi wao. Tosigala longe na bonne fontaine mama maoni matano. Tumomona chita emo webya ngene. Nde tunaona ole mwami. Tete autorité locale bali bata batunguze.
Mpaka lo e asonga borne fontaine chibele enge tena ngezo asambela chile chibele mpaka ile yasangwa belwe. Belu mwakubaliana mama lenga ni male magene bene bene. Mabido mama oba borne fontaine male maombi makana. Nanga watu wateja ni onge songe borne fontaine, c'est-à-dire chia bitu toka buana. Ile borne fontaine ya ale na ile nge ya yengo. Lakini ngati ile borne fontaine cha sangwa ala ile ya sangwe mobela logo ayenge ngwe muchungino, c'est-à-dire ta onge sababu ya borne fontaine mwani mutolele eto. Wabota kama maendeleo na muma nguchungu. Nani molenga yani ngaba autorité locale bana bile na rugere i ema bile. Tabinalo etwa. Lakini ba autorité locale bale te ba mozembe ba mone borne fontaine be. Mutangolo yale anotable akamcha ngobe nene. Ale bomba ya omasana bino mutaki velo. Leli ongeza nombre ya mabone bino. Mulole mwami totenda yote yeto ya ne préoccupation ulwandelwa maendeleo maake na aya. Asante sana. Nikibuchi wake yana.
Sie tunapendaka tukue action directe. Action directe. Mzee, utakuwa na mie mwa hiyo kikao tutafanya na batu ya Médecins du Monde. Utafute vingine bazee batatu na kukue batu ya comité ya mai labda bawili. Juu mu projet ya Médecins du Monde nilibambia hamtafanya kazi kama mjiokipe na mambo ya mai. Mfanye vyenu, oh bibi anazala, okay ya bure, oh, kuzala ya bure ndio. Na tujikaze tuzale ya bure juu ba Médecins du Monde wanakia pale tuzale. Me nilibambia mambo ya mai ikuwe ndani. Sasa kwa hiyo réunion tutakuwa nabo ukuwe ndani. Hiyo maproposition hii tuwapatie. Sio tunataka changement, wengine walifanya hivi. Mwaye sasa mfanye hivi. Ese haiko jibu kwa ile préoccupation yake. Sinajibia. Si action directe ile. Munipigie mikono. Bon, ulisema ingine action directe. Tulisema moto ni kwanza ni Avenue du Marché njo poumon yetu, si vile njo miroir. Avenue du Marché na kule kubarabara njo kwenye tulianza. Kwa hakika hatuna uwezo kwa sasa hivi kueneza Mboko yote. Me mwenye iko na uwezo yake anaweza angalia qualité hiyo masinga, anaweza sema bon, na mimi niuze mètre fulani kama vile tafika kwangu, inafika kwake. Ese pole pole, na tulisema kama groupe iko na capacité ya kidogo, tutaangalia namna gani ya kuongeza hiyo capacité. Batechnicien biko hapa banaweza kusaidia kwa hiyo mawazo en attendant construction ya hiyo barrage. Na hiyo barrage itakuwa vile tutafikisha masinga, kisha kila wakaaji wanakuwa na kokota hiyo moto mpaka vile taenea Mboko yote. Na ikingaliki mwanzo, tuungane mkono kwa hiyo. Kama ye mzee yano anasema niko na capacité ya kutosha masinga kule ifike mpaka kule kwake chini, sawa, tutafanya vile, hatuwezi kataa. Ese na gisi kingaliki groupe tusitie yako tu ma fer à repasser, maréchaud, macongélateur, sinon haiko barrage, ni groupe. Ni juu ya malumière, ni juu ya mabitu fulani fulani. Mwenye ko commerçant inaweza kuwa na frigo kake kitu kidogo ile tuéclairer. Ye mawazo yangu kwenye kuko giza tu renforcer. Bon, ko bingine banakuya banatia tena matala kwenye kuko ingine matala, hiyo ni shida. Ingelikuwa vema kwenye hakuna tala tunaongeza hiyo matala juu ya kuéclairer. Na niliona Addis Abeba kuko matala zimoya me iko mjo mbali kuzileta na iko bei chini ke Bujumbura. Bujumbura ni iko na valeur ya $50. Ni tala moja tunaweza tia Na panneau na inaangaza sana. Mais ujimagine bon $50 tala moya, ukitafuta 10 ni 500. Sasa utaweka wapi na uache wapi? Mais polepole tutaenda nao polepole. Hapa ni kwetu. Kama si hatutengeneze kwetu, hakuna mtu mwenye atatoka nje kututengenezea. Sio jua kutafuta masauti. Mimi sitafute masauti. Mimi ni mwami mwenye nilibahatika kusoma na tuliona mengi enye tunaona nje, ifo tuilete kwetu. Fulani kusite ya Mwami Simbi moderne, ndio jina hii, haiko cité bota elo hapana. Mwami Simbi moderne. Unaingia hivyo unakuta manyumba nzuri nzuri tu inapangana vizuri. Hiyo ndio mavision il faut tukue nayo, vitu kubwa. Il faut tukue na deuxième avenue ni hapa nyuma hii. Isikuwe tu avenue du marché tu, hii moya tu, hapana. Tunaweka matala kwa hii avenue nyingine. Hii avenue Toel, ndio avenue ile, ndio jina hii avenue nyuma hapa. Ndio vile tulipanga avenue Toel hapa nyuma hapa. Tunaweka matala pale. Nako inakuwa fasi yenyewe iko développer pale. Tunaenda vile pole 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 pole, mu 2030 tunafanya bila. Tunafikia wapi? Tushashinda Baraka bado, ale tuendelee. Tunashinda Baraka ndio ale. Ifo tushinde Uvira sasa. Mpaka vile tutafika tunashinda Kinshasa. Ese. Asante. Question ingine.
Te Ebalo Mwami, tunashukuru kwa mawazo uliochukua na miradi ambayo tunaona kwa macho yetu. Nitakwenda kusema neno moja kwa ajili ya mradi wa moto. Nawaza wakaaji wa Mboko, na ndiyo maana wakati tulikuwa na ACR hapa kwetu Mboko, tulikwenda kulomba. Wakati ACR ilienda, tukalomba ile groupe électrogène pour que itusaidie kwa kuwakisha Mboko, na kwa bahati nzuri ACR ikatuachia ile groupe. Sasa kwa mshangao, tangu ilituachia ile groupe mpaka leo hivi yapata miaka 5, groupe iko, hatujue kama ishaharibika ama iharibika, hatujue. Na kwa kurenforcer capacité ya moto, na waza ile groupe iko pale, ACR haikupatia mtu fulani, ACR iliachia wakaaji wa Mboko ile groupe ni yetu, na kama ni yetu, kwa kurenforcer moto tuchukue ile groupe, tuangalie namna gani tutarenforcer moto. Asante.
Génial. Sijui kama kuna jibu hapo.
Ese. Bwana préfet, ni action directe. Ndio tuko hapo leo. Hakuna vitu ya kuzunguruka gauche droite. Hiyo groupe kweli ilinipa huzuni. Na ndio maana nilipata mawazo ya kuleta hiyo groupe na mimi juu ifanye kazi. Bon, sijui kwa nini hiyo groupe mpaka leo hayatumiki. Mais tutaangalia namna gani tutafanya tena vikao na secteur ili tuangalie kama inaweza kuturenforcer. Gisi hii groupe ina renforcer ngambo ya huku na ma préoccupation ya mzee yano hapa. Labda ile groupe ingine inaweza kushuka niveau ya chini pale, hii iende hivi, ingine inashuka huku chini. Tunaangalia namna gani itaservir Mboko yetu sie wote. Sijui kama isha kufa au ikufe, sina hiyo information, mais ni proposition yenyewe tutafanya pamoja na secteur kuangalia namna gani kazi itaendelea kufanyika juu moto kuwe beaucoup plus renforcé. Haiwezi kuwa furaha yetu groupe ikale pale ishinde banaume kama vile sisi kutumika kufanya kazi. Hiyo groupe iko hapa, sio kusema ke mie tena njo natoshaka franga kwa kuweka carburant. Bon, ça moya moya. Mais benye bana biko na lazima yeyo moto banalipa kidogo kidogo, inasaidia hayo peke Kualimenter carburant kwa ile groupe. Siwezi sema kama mimi nakamataka hiyo franga yenyewe watu wanalipa tena mimi naitumikia. Si adépensaka hata 10 francs juu yangu mie peke. Hata kuuza pomme de terre kwa mama yangu pale. Sio franga ya hiyo groupe, hapana. Mais franga yote yenyewe inaingia juu ya hiyo miradi inaendaka juu ya kutia carburant pale na itumike. Inakuwa na niluma kuona 21h 22h moto pale kubarabara inazimika. Objectif yetu tupate moto 24 heures sur 24 heures, tena mzuri bila kuzimika, na njo lutte tuko nayo juu ya construction ya hiyo mini barrage. Ni mawazo ya kusema 24 heures sur 24 heures Mboko na mafasi ingine kuwe na moto, batu bafanye kazi, mafrigo, macongélateur, matelevision, saa mafasi zingine.
Ese ebalo mwami, utanihurumia wewe, unasemaka Kibembe cha huko Itombwe, na ndio maana ulisema mkiswahili, lakini ningesema hata mkibembe na mie sawa. Mwami aligusia pointi moja na mimi nataka kuwauliza ninyi wote. Mama alizungumza juu ya wazalendo. Sisi hapa penye tuko wazalendo? Swali kwenu. Ndio. Kuna wengine hawafungua hata kinywa.
Uliza tena.
Natafuta kusema hivi, uzalendo sio ile kukamata bunduki, uzalendo sio ile kujitia polisi, uzalendo sio ile kufanya kitu fulani cha ubaya kusudi ujulikane kama uko mzalendo. Mzalendo maana yake mtu anayependa nchi yake. Tunapenda nchi yetu? Ndio. Mboko tunaipenda? Ndio. Haya basi, tuwe wazalendo kweli, tushikamane na mawazo ya mwami, tuyakumbatie, tuitumikie kazi sisi wote. Hii miradi niko nasema hapa sio mnyumba yake, ni ya nyumba sisi wote. Kumbe tuwe wazalendo kwa ile. Asante sana.
Pendekezo enye mutakiicha ole mwami. Nashukuru mwami oachi otutumi ela obanda na aya. Ila pendekezo yane shimuisi nibo kama ano aya kama ona uwezekano ano aya mango tolele tolo yelo etibila bimuchima tono tonge toyalombaka aya kama anabula manga na amuchima mchimo saa afupisha bimo pito obanda na majali obanda na busuku makamule puibi mule bobandi fulani fulani omuntu tamo manya bino obanda na aya na bamsenge lakini betu asimnyata fasi fulani fulani musamia tukelele aya na maana beni ala muola mpaka ola saa 11. Kumbe nina jinsi o eke mwami kama ona bobasha au aya amango tolele tolo yelo yane pendekezo yose. Nashukuru manga, asante.
Mimi labda nitaanza kwanza kumpongeza Sa Majesté Mwami Simbi Charles kwa initiative ya kutuletea moto hapa Mboko, na labda ufira ya mzir ataisambaza mu vijiji nje ya Mboko. Mimi sitakuwa na swali ya kumuuliza mwami sababu maswali ambayo nilipashwa kumuuliza aliyajibia mu expose yake, ila mimi tu nataka nipane mwangaza kuhusu ile generateur ambayo HCR ilituachia, sababu ile ilishatuumiza vichwa sana, na tulifuatilia ile generateur kusudi iwashe Mboko, lakini ikashindikana. Kwanza kuliundwa kamati ambayo ilikuwa naongozwa na ex prefet wa Dilac Bwana Kitungano iko pale, mpaka tukaenda kumabomba raia walipe maji kusudi isaidie kuwasha ile generateur. Adui wa maendeleo ya Mboko ni sisi wakaaji wa Mboko. Pesa wa mama zetu waliziweka, sisi tuliweka pesa za maji, lakini zile pesa zikakuliwa. Eske unawaza mwenye alikula ile franga alitoka nje ya Mboko?
Ni mtu wa Mboko. Moto ile générateur haikuwaka. Tuliingia mu vikao ya mingi na kikao ya mwisho mwami alikuwa. Tukasema tufanye nini kusudi ile générateur iwake. Secteur utatia $300. Mwami iko nakumbuka. Groupement itatia $300. Société civile itatia $200. Tukisema société civile sio mie, ni ile macomposante ya société civile. Tulitembelea macouches, tunasema tufanye michango na sisi tufikishe ile $200 juu ile groupe iwake. Nani mwenye atasema sie ba mama commerçante tulitiaka $5 Sami ukaikula? Ni nani? Nani mwenye aliweka? Hakuna mwenye aliweka. Na tulikuwa tunagabulana tâche kundi tatu: secteur, groupement na mashirika ya kiraia. Hatukuweka ile franga, tukaacha. Mie peke ilibidi niende nimuone Pave parce que iko parmi ma résolution ilitoka mwa ile ma réunion. Tukaenda kumuona Pave, no mbele tumuone Pave, tukaona Mboko Makelelesho, batu ya Mboko Makelelesho, tukaambia mzee ya Oma, kulikuwa makamba hapa ya moto ilikuwa hapa, groupe ilikuwa hapa kwa Esamboloki, ile makamba iko kwa Oma. Mboko Makelelesho, mkamate hii générateur muwashe Mboko. Tulifanya macalculs ma réunion na ma réunion, mwishowe haikuwaka. Tukenda muona Pave, haikuwaka. Mwisho huu bwana iko hapa. Ya bwana sikukufuata. Kamata ile générateur uiwashe. Na ndio gisi iko pale. Mpaka sasa inakosa nani mwenye ataiwasha? Na gisi mwami aisha tuletea hii maendeleo. Générateur iko pale. John haya peleka générateur. Kuna watu walikia ku société civile. Tongo bino shile lombe. Mie nikaenda mpaka pale nikaenda chungulia. Iko. Cha muhimu mwami aisha tuletea maendeleo, tumpe générateur iko pale. Hakuna mwenye iko na nia mbaya ya kutuasha ile. Isipokuwa tulikuwa tujiorganiser tu. Na tulishapata kapika longe maasaba. Iko pale, alisema ataona secteur, batamkabidhi nayo. Kama ni kuileta hapa, bailete hapa na iwashe Mboko. Ile ndio souci yetu. Mele kusema aseme hatufuatilie, tunafuatilia. Nilibambia shahidi iko hapa. Tunaambiwa société civile mtafute wenyewe batawasha. Tulikia kwa uba. Kamata ile uwashe, akapiga mahesabu nini, akaona hata ni akabambi sitaweza. Na veke hii kampuni deja iko hapa, mimi nawaza bataweza. Asante, ile tu njoo nilitaka tu nioneshe kama adui wa Mboko ni mkaaji wa Mboko. Ese
Ndugu yangu, kufikisha moto mpaka asubuhi haiko blague. Na sur le plan technique groupe inalombaka ipumuzike. Na kama ingelikuwa mbili jinsi president anasema, mimi niko tayari. Kama mnasema nyie wote na secteur na nini, hiyo groupe tikabize mwami, haina mwezi moja itawaka. Ese mujiamue nyie njo muko pale na comité, muikale chini, mufanye PV tu museme bon, hii groupe tunakabidhi mwami. Juu kwa kusema aseme iko pale, sie wote bon, tutie comité, kila mtu ulikuwa mwele réunion, kila mtu mawazo yake, kila mtu hivi. Mimi naangalia tu nawapatia mecho, mawazo inaenda gauche droite. Mais mseme tu mwami groupe hii beba tia pale. Kusikuwe mtu akia kuniuliza oh hivi na hivi. Après un mois ile groupe itatumika. Ese hivi hivi. Bon, question ya Duli ndio ni technique. Ni question technique. Na équipe tutaangalia. Sababu mwenyewe anakokota moto na singa yake anaweza kuwa na dérogation fulani kutokana na effort yenyewe anafanya kwa kufikisha moto kwake. Labda tunaweza sema par exemple tunampatia 3 mois au 2 mois ya kuwa na moto. Na ile yote mie kwangu si yatosheka. Kwa kutosheka kabisa faut tukuwe na hiyo mini barrage. Hiyo mini barrage ndio komesha hiyo. Na kila kitu faut kuianza. Nilikuwa na petit yangu moya hivi alikuwa kuniona, nikamwambia wewe auyaoa? Akasema mwami kuoa iko facile. Nikasema sasa wewe unachunga ueneze mali, uko na nyumba hivi, nyumba ikuwe équipée, uko na gari, ndio sasa uoe. Sasa mwanamke akuye ushakuwa na vyote.
Kuoa inakuwa hatua ya kwanza. Ese. Sasa unaona mwanamke mwenyewe unapenda, unamwambia kama unampenda, si ni hatua hii? Kisha unaenda kuona jamaa yake, haiko hatua ya pili. Na hiyo kujenga nayo itakuwa étape par étape. Donc question ya duli ni plan technique, tutaikala na ba technicien au wapaluku na vingine, tutapata jibu kwa hiyo. Na mie kwangu souci hata hiyo 5000 par jour iko mingi, mais tafanya je? Carburant nao iko trop cher. Kwa kutia carburant pale asubuhi mpaka vile butaingia inalomba franga mingi sana. Bon, ni sacrifice ya muda kidogo itapita. Kama tunapata hiyo groupe ingine tuna renforcer na bei nayo inaenda na shuka tu. Na kama barrage inatupatia mwangaza tutaangalia gisi gani tutaendelea. Mais kwa leo musufiri kwanza vi. Bon, question ingine ilikuwa ya nani tena? Société civile. Nishajibia lote wazalendo. Wazalendo ndio sisi kama vile wakaaji, ukuwa mzalendo manake una défendre nchi yako. Si vile? Na président de la République naye ni mzalendo. Juu anapenda nchi yake. Lakini kama vile nilisema mbele, kwa mzalendo haiko tu mwenyewe kwa na silaha gisi president alisema. Na bale benyewe biko najiita wazalendo, kweli ni wazalendo, tutawaita wazalendo kama wanafanya vitu mzuri. Na mkishaanza enlever batu, mkishaanza nyanyasa watu, hiyo uzalendo inakufa, inaisha hiyo. Kwa hiyo sie wote kweli tupende nchi yetu na tutumikie Mboko yetu. Kila mara niko narudilia, na president société civile alisema sisi peke wakaaji wa Mboko tuko naribisha Mboko. Hiyo nao ni kweli. Narudiliaka ile zaidi sana juu ya masalongo, juu ya entretien ya Mboko. Kuko mafasi yenyewe na pori, si tuko najiangalia kwanza hapa kwenye tunaishi, kwenye tunaikala iko namna gani, kwa kufanya salongo kuona mapori vile mpaka watu baseme baimbe. Na kama sie tuko na hiyo conscience, tutatengeneza, kila mtu atatengeneza kwake. Na wenyewe biko nakuja kutafuta maparcel zaidi watoto wetu wenye biko Bulaya. Oh, mtusaidie nafasi tutajenga hivi. Utusaidie nafasi tutajenga hivi. Sasa nawaza miaka 2 hii tulipatia baboya maespasi kwa kujenga. Mpaka hivi biko la jenga. Tutabanyang'anya hayo. Ese hiyo mafasi tutairécupérer. Kisha watokea kusema oh, Mwami Sembe tabinu. Mwami Sembe alinipatia makuta, oh nilifanya hivi fasi yenyewe akunipa alininyang'anya. Tutanyang'anya, niko nasema mbele ya watu. Mwenyewe atajenga tutanyang'anya. Ya mtu mwenye yuko Tanzania. Kama hiyo maparcela iko mise en valeur tutaichukua. Batu biko natafuta mafasi ya kujenga hapa, hatuwezi sema mapori. Batu benye biko na maparcelle 17, 12, 15, ba mettre en valeur. Mutasha maparcelle pori na batu biko na besoin ya kujenga. Tutaikamata. Kisha takuwa mwami kwa mtu mubaya. Tuko na lazima maendeleo 2030 faut nipane bilan. Mpaka 2030 tutakuwa na mafasi yenye iko mapori, batu wanapenda bajenge, macité 1, macité 2, batu wanakamata materrain. Mtu mwiko na parcelle 10. Hiyo parcelle 10 fanya basi entretien hayo, unaiacha pori. Tutafanya recensement na mutaelo. Kama batatuloga batuloge. Hiyo maka parcelle yote tutaikamata. Ese parcelle ya mtu mwenye kuwa pori tutaikamata. Haiko parcelle ni pori. Mu 21e siècle, kusiku za leo kwenye kuko ma Android na ma WhatsApp, uko natembea mumugini unaona pori. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Kama munaiacha pori, maana yake hamuipendi, hamuna nao besoin. Mwenye na parcelle, mwenye anatafuta parcelle, tunamupa. Na yeye kama ajenge mwaka mzima tunanyang'anya. Kama vile bale babulayere benye biko na maparcelle biko na jenga, hii video iende kwenye biko na basikie kwenye biko. Tutanyang'anya hiyo mafasi zote, tunapatia watu wenye biko na lazima ya kujenga. Ese hatukupatia watu mafasi juu baweke. Oh, hii ni ya mtoto yangu après 20 ans, hapana. Benye watajenga tutabanyang'anya na mutasikia watu watalia, au Mwami Simba ananyang'anya watu mafasi. Oh, alichukua fasi yangu. Ndio maendeleo yanalumaka kuroho, haiko fasili.
Bon, sijui kama kuko question ingine, mais nawaza tunaweza malizia hapa. Nishaanza sikia hata na njala. Na sasa walipiga chakula hapa, nilisema wapigie watu mafrites na manini. Protocole iko wapi? Ni chakula yetu sie wote. Lakini sasa tunakuwa kuma cérémonie, tukula taka frite, tudanganye kinywa. Longe vino, longe fu, elonge. Sawa. Toka nyamanga. Asante.
Pea swali tena, na anasema njala tulitayarisha tayari mzee, tulitayarisha frites kama unavyosema.
Shuka naleta tu maidées. Bon, nilikuwa na mawazo tuweke comité. Tuweke ka comité kamoya ya construction ya mini barrage. Nitaconsulter bazee wenyewe watakuwa hapa, tutafanya ka consultation kidogo, nitawaalika juu ya kuweka hiyo comité ya construction na macatégories presque zote il faut ikuwe mwa ile comité. Kutakuwa bapasteur, kutakuwa watu ya unaki, si bachukua chupa, kutakuwa bajeunes, kutakuwa bazee. Bon, kutakuwa na sisi walozi juu bila kila kitu ifo ende bien. Hapana bulozi tu ya kuloga watu, tuloge vitu vikuwe bien. Hapana ile kuloga watu milonge nini, hapana. Bulozi ifo ingize maendeleo. Tutaweka hiyo comité ya kufanya hiyo kazi. Nitaita wazee tuikale chini, tutie ile comité ya construction ya mini barrage na tutie construction, yani comité yenye itapita kubangalia. Kama unasikia utatoa 5000 wewe tu, kama unasikia utatoa 1000 francs wewe tu. Mais ni kadri ya kusaidia, ila na wewe useme que ulicontribuer kwa hii moto kuingia Mboko. Ese, asante sana.
Alors tutainvite bamembre ya protocole yetu batu oriente jinsi gani tutapata service yetu, lakini kila mtu kwanza abakie nafasi yake, protocole itawapitia pale mulipo.
Ile etemi wateleto. Tulimukanya ilemo olava movato. Bale o ombise byabokeni. Itendela yeto ese i etami wateleto. Iyosele mwambo ovale. Bino bamo alamanja chabo konda weto. Bamokuba machumba mbobembe. Ibachi bya miwechi ebo bale mololo ya. Nabo boye ibonto. Batata na bama bachina na bamwito. Beto bana emukelelele. Tuna ando ova banganja. Eibele tiya eta. Endeleja. Bino tole mo musongola.
Do. Anuwe tatoka kibwe. Olivier tato ye malobi. To engele chane. Ngele che mwachikile bato. Chieta tukange ifumba. Anuwe tatoka kibwe. Tukange ifumba babondo bose. Tatoka kibwe n'Abanyarwanda. Jo ile mwakela nikonya binwa o anwa awenu nkala mbondo lubale omlongecha lendi Archimede Silambie. Elombochi ya eno embe ya bokembi ele mobochibwa iba emo o emo ilobale olwa byose nemo imakala hanwa sebele. Twaonda ito echa binwa bya nyea mmatoma bana baba bondo bose baletende itopenga nange likolo nto omato na chitwose twa ese. Itenda nibo mbondo ale ate ambate hose ahola penwe changa amena. Twamwake amma ono malembo sobya sobya obibyo tato kyole. Tato etwe malango na minyako tunase wabolema. Wamona imo ale cha onge oile waungwa msao abwela onge. Na pelo cha abe cha pongo ombe ababondo. Chibe mochunge neto tobos. Amen.
Yoenda enda nlenda to indalo. Ibyabula njo watonyonyi ndalo. Tonyonyi tomotola bilebwa bimokololwai. Na mwene ndalo ale momona mona. Tonyonyi tomotola bilebwa bimokololwai. Na mwene ndalo ale momona mona. Nkyole chibeni ono itama beni lelio. Inyakwanyakwa bito byalitu itete. Nimo